Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika nyakati hizi tulizonazo mambo ni mengi yanatokea. Watu wanasema mambo mengi, wanasiasa wanakuja, wanawadanganya wanawake kwamba saizi ni 50 kwa 50, mara hivi na hivi, lakini hatupaswi kuwafuata wanawake, tunapaswa tupate neno la Mungu linasema ya kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, ndio anapaswa aongoze mambo yote. Haiwezekani ikawa 50 kwa 50. Amen. Na ndio maana hata wanatolewa mahali iwe chini ya mtu. Kama ingekuwa 50 kwa 50, basi hata mahali isingekuwa inafanyeje, inatolewa. Ndio maana ikatolewa ili wewe uwe chini, umsikilize nani? Umsikilize mume wako. Lakini hata hapo utakuta kuna wamama, yani wanaokoka hapa hapa tu, wakishatoka utakuta yani kila siku ni sinema kwenye miji zao, yaani kila siku tu ni kumtukana mwanaume. Hivyo kweli mwanamke unapata ujasiri gani wa kumtukana mwanaume? Amen. Sasa mpaka hata mataifa sasa yanashangaa, hivi kweli hawa wameokoka? Wale kule ndio wanatakiwa wajifunze huku, sio sisi tujifunze kule. Sasa unakuta mwanaume kabisa, mwanaume gani wewe? Wakisema wanaume wasimame na utasimama. Ah. Sasa kama nisingekuwa mwanaume yangu kuzalisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inabidi wanaume tuwaheshimu. Amen. Mwanaume sio kukaa unapokea pokea tu mbele za watu, hata kama amekosea mfate inbox. Inbox ni chumbani. Kule ndio mwende mkafanyeje, mkayamalize. Kama utaendeleza mdomo kule akikupiga ukaamka asubuhi umevimba, wakikuuliza watu, wewe waambie nilikuwa naenda chooni nikajigonga ukutani. Hakuna shida. Amen. Wakina mama, hata sisi tunapenda kwenda mbinguni. Amen. Sasa kama mtatukoroga mbinguni tutafikaje? Unajua mwanaume ni sawa na Roho Mtakatifu. Hapendi kukaa kwenye sehemu za fujo. Kama endapo fujo zikizidi, anaondoka. Na akiondoka, ukiona amefungasha virago kwenye nyumba yake, akaondoka, kuja kurudi ni kwa neema. Aidha anaenda mazima. Kwa sasa jamani, tuweze kuishi na waume zetu vizuri, tuwaheshimu. Amen. Usipomheshimu mwanaume ndani ya nyumba, hata watoto hawezi wakamheshimu. Wewe unasikia kila siku baba ni wa kutukana, ni wa kutukana. Wewe unadhani watoto watamheshimu? Kwa hata kizazi chako unakijengea tabia mbovu. Hawezi wakamheshimu. Na hakuna mji unaoongozwa na mwanamke ukawa na heshima, kwa sababu wote wanafuata akili za mama yao.